الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله:
Faslun: alqadau walqadar. Alqadau walqadar, hukmu ya Allah na qadar, makadirio yake. Qala rahimahullah: wa min sifati llahi ta'ala annahu alfa'alu lima yurid. Ni katika sifa za Allah mtukufu ni kwamba yeye ni mwenye kufanya analolitaka. Annahu alfa'alu lima yurid. Katika sifa za Allah azza wa jalla ni kwamba yeye ni mwenye kufanya analolitaka. La yakunu shay'un illa biiradatihi, haliwi jambo lolote isipokuwa kwa kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. La yakunu shay'un illa biiradatihi, haliwi jambo lolote hapa duniani isipokuwa kwa kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakhruju shay'un an mashiatihi, wala jambo lolote halitoki nje ya kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kila linalotokea na kila lililotokea na kila litakalotokea, yote ni kwa kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yakunu shay'un illa biiradatihi wala yakhruju shay'un an mashiatihi, haliwi jambo lolote isipokuwa kwa kutaka kwake Allah, wala halitoki jambo lolote nje ya kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa fil alami shay'un yakhruju an taqdiri, wala hakuna duniani jambo lolote ambalo linatoka nje ya makadirio yake. Walaysa fil alami shay'un yakhruju an taqdirihi, hakuna katika dunia jambo lolote ambalo linatoka nje ya makadirio yake. Mambo yote ameshayakadiria Allah subhanahu wa ta'ala, yaliyotokea, yanayotokea, yatakayotokea, yote tayari yamekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yasduru illa an tadbirihi, wala hayatoki isipokuwa kwa matengenezo yake. Yeye Allah ndiye aliyetengeneza mambo hayo, ndiye aliyeyafanya halafu yafanyike. Wala mahida anil qadari almaqdur, wala hapana mahali pa kukimbilia nje ya hiyo qadari iliyokadiriwa. Jambo alilolikadiria Allah huwezi wewe ukakimbia ukatoka na makadirio hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala mahida ay la mafarra anil qadari almaqdur, hakuna makimbio ukakimbia qadari iliyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yatajawazu ma khatta fi lawhi almastur, wala mtu hawezi akapituka yale aliyoyaandika Allah katika ubao huo ulioandikwa al-lawhil mahfuz. Wala yatajawazu ma khatta fi al-lawhil mastur, wala hawezi mtu kupetuka na yale aliyoyaandika Allah katika lawhil mahfuz. Al-lawhil mastur ay al-lawhil maktub wa huwa al-lawhul mahfuz. Arada mal alam fa'iluhu, yeye Allah ametaka yaliyo hapa duniani fa'iluhu, wakayafanya. Arada mal alam fa'iluhu walau asamahum lama khalafuhu, lau angewahifadhi pia wasinge mkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala. Walau shaa an yuti'uhu jami'an la ata'uhu, na lau Allah angetaka watu wote wamtii wangemtii. Walau shaa an yuti'uhu jami'an la ata'uhu, lau Allah angetaka watu wote wamtii wangemtii, kama ilivyokuja katika aya madha yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a, Wangeamini watu wote walio katika ardhi. Shafahamu? Lakini mwenyewe hikma yake ameshapanga, kuna watakaomtii, kuna watakaoasi, kuna pepo ameiumba, kuna moto ameuumba. Kwa hiyo kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala na uadilifu wake, kuna watakaomtii, kuna watakaomuasi wende motoni, watakaomuasi wende peponi, watakaomtii. Hii ameshapanga mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake na uadilifu wake. Lakini kama angetaka, la amana man fil ardi kulluhum jamia. Khalaqa al-khalqa wa af'alahum, Allah ameumba viumbe na matendo yao. Khalaqa al-khalqa wa af'alahum, Allah ameumba viumbe wa af'alahum, na vitendo vyao pia ameviumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni na hayo mnaoyafanya pia yeye ameyaumba. Idhan khalaqa al-khalqa wa af'alahum, Allah ameumba viumbe na vile vitendo vyao pia. Waqaddara arzaqahum, akakadiria riziki zao. Allah ameshakadiria riziki ya kila mtu kabla hajazaliwa. Mtu tayari ashakadiriwa riziki yake kwamba riziki yako itakuwa ni kadhaa. Hata ukifanya bidii gani, tayari riziki ishapangwa na Allah, itakuwa ni hiyo hiyo. Hata usipolala mchana na usiku, wafanya kazi tu, hakuna kulala, riziki ni ile ile aliyokupangia Allah. Tayari Allah ashapangia. Waqaddara arzaqahum, Allah ameshakadiria riziki zao. Wa ajalahum, na ajali zao, zile amari zao, umri atakaoishi kila mtu tayari umeshakadiriwa. Yahdi man yashau bihikmati, Allah anamuongoza anayemtaka kwa hikma zake. Yahdi man yashau bihikmatihi. Qala Allahu ta'ala la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, Allah haulizwi analofanya. Wa hum yusalun, wao watu wataulizwa. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, Allah haulizwi anayoyafanya. Wa hum yusalun, watu wataulizwa wanaoyafanya. Huwezi ukakaa mbona Allah kafanya hivi, mbona Allah kafanya hivi. La, haitakiwi Muislamu kutia mawazo hayo. Mbona wengine wana magari, mimi sina, natembea kwa miguu tu. Mwenyewe Allah ashakadiria hivyo. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Qala Allah ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio yake. Waqala ta'ala wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, Allah ameumba kila kitu na akakikadiria kukikadiria kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala ma asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, halikumpata mtu msiba wowote, haukumpata mtu yoyote msiba wowote katika ardhi, wala fi anfusikum, wala katika nafsi zenu, illa fi kitab, isipokuwa msiba huo huko katika kitabu, min qabli an nabra'aha, kabla ya kuumba viumbe vyote tayari tumeshakadiria mambo hayo. Alqada'u walqadar, kuamini qadha, Hukmu ya Allah na makadirio yake. Hii ni katika nguzo za imani sita. Kuamini qadar ni katika nguzo za imani sita. Kila Muislamu ni lazima aamini nguzo hizo za imani, ikiwemo hii kuamini qadar, kwamba kila lililotokea na kila linalotokea duniani na kila litakalotokea tayari limekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Wa qala ta'ala faman yuridillahu an yahdiyah yashrah sadrahu lilislam, Waman yurid an yudhilla yaj'al sadrahu dhayiqan haraja, mtu ambaye Allah anataka kumuongoza, yashrah sadrahu lilislam, anakikunjua kifua chake kwa Uislamu, anasilimu na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yurid an yudhilla, na mtu ambaye Allah anataka kumpoteza, yaj'al sadrahu dhayiqan haraja, anajalia kifua chake ni dhayik, ni kizito kwa kukubali haki. Kifua chake anakijalia ni kizito, ni dhayik kwa kuikubali haki. Lakini Allah anapomuongoza mtu, yashrah sadrahu lilislam, anakikunjua kifua chake kwa Uislamu na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yake. Qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Warawa Ibn Umar anna Jibril alayhi salam qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam mal iman. Ibn Umar radhiyallahu anhuma amepokea kwamba Jibril alayhi salatu wassalam alikuja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mal imanu, ni nini iman? Qala an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Hadithi ni ndefu, hadithi ya Jibril alianza kumuuliza kwanza Uislamu ni nini? Mal Islam, Mtume akaeleza nguzo za Uislamu tano. Halafu akamuuliza mal iman, nini iman? Akataja nguzo hizi sita, ni kumwamini Allah na malaika wake na kuamini vitabu vyake na kuamini mitume wake na kuamini siku ya mwisho na kuamini qadar, makadirio ya Allah, khairihi wa sharrihi, khairi yake na shari zake. Jambo la kheri kwamba amelikadiria Allah na jambo la shari pia amelikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamuuliza ihsan pia, maratibu din athalatha, yote Jibril alikuja kwa mtume kumuuliza maratibu hizi za dini, alislam waliman walihsan. Jibril alipojibiwa na mtume anambia faqala Jibrilu sadaqta, umesema kweli. Rawahu Muslim. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, hadithi hii ya Jibril wakawa wanashangaa, vipi huyu, sababu alikuja kwa sura ya mtu Jibril hakuja kwa sura ya umbile lake aliloumbiwa la kimalaika, alikuja siku hiyo kwa sura ya binadamu tu. Sasa masahaba wakashangaa, huyu mtu amuuliza mtume nguzo za Uislamu, nguzo za iman, nguzo za ihsan, halafu akijibiwa anamwambia sadakta, umesema kweli, kama kwamba mbona anajua anamwambia sadakta kama kwamba ajua mambo haya. Alipoondoka ndio mtume akauliza, mwamjua huyo aliyeniuliza maswali haya? Wakasema Allahu wa rasuluhu alam. Qala dhaka Jibril atakum yuallimukum dinakum, yule ilikuwa ni Jibril amekujieni kukufundisheni dini yenu. Kwa hiyo Mtume SAW sallam akabainisha nguzo hizi za imani sita, ni lazima kila Muislamu aamini nguzo hizi: kumwamini Allah, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume wake, na kuamini siku ya mwisho, na kuamini hii qadar, makadirio ya Allah ya kheri na ya shari. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amantu bil qadar khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi, nimeamini qadar, khairi yake na shari yake, na tamu yake na chungu yake. Jambo lililokadiriwa zuri na jambo lililokadiriwa baya, yote hayo naamini kwamba ni qadari ya Allah. Ndio amantu bil qadar khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi, mimi naamini qadar, khairi yake na shari yake, wa hulwihi, na ile iliyotamu mambo mazuri, wa murrihi, na iliyochungu. Yote hii ni katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadith dha'afahu Sheikh Al-Albani fi Dhilal al-Janna. Hadithi hii amedhoofisha Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake fi Dhilal al-Janna. قال ومن دعاء النبي صلى الله عليه وسلم الذي علمه الحسن بن علي يدعو به في قنوت الوتر Waqini sharra ma qadait, katika dua za Mtume sallam ambazo alimfundisha Al-Hasan ibn Ali mjukuu wake, yad'u bihi fi qunuti alwitri, dua ambayo anaiomba katika kunuti ya witri, waqini sharra ma qadait, nikinge na shari ya ulivyohukumu. Waqini sharra ma qadait, unikinge na shari ya ulivyohukumu. Hadha alhadith sahih. Hadithi hii ni sahih, hadithi ya dua alqunut lilwitri, Allahumma hadina fi man hadait, Allahumma hadini fi man hadait, bakufikia waqini sharra ma qadait, kuthibitisha nini? Qada, Hukmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nikinge na shari ya ulivyo hukumu, kuthibitisha qada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asharh alqadar min sifati llahi ta'ala, qadar ni katika sifa za Allah mtukufu. Annahu alfa'alu lima yurid, kwamba yeye ni mwenye kufanya analolitaka. Kama qala ta'ala, inna rabbaka fa'alun lima yurid, Mola wako ni mwenye kufanya analolitaka. Fala yakhruju shay'un an iradatihi wa sultanihi, hakuna jambo lolote linalotoka nje ya kutaka kwake na ufalme wake. Wala yasduru shay'un illa bitaqdirihi wa tadbirihi, wala halitoki jambo lolote isipokuwa kwa makadirio yake na kutengeneza kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Biyadihi malakutu samawati wal ardh, iko katika mikono yake ufalme wa mbingu na ardhi. Yahdi man yashau birahmatihi wa yudhillu man yashau bihikmatihi, Allah anamuongoza anayemtaka kwa rehma zake na anampoteza anayemtaka kwa hikma zake. La yusalu amma yaf'al, haulizwi analolifanya. Allah haulizwi analolifanya. Likamali hikmatihi wa sultani, kwa ukamilifu wa hikma zake na ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum yusalun, na viumbe wataulizwa. Liannahum marbubuna mahkumun, sababu wao ni wenye kuumbwa, wao ni wenye kuhukumiwa. Thumma qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wal imanu bil qadari wajib, kuamini qadar ni lazima. Wa huwa ahadu arkani limani sita, na kuamini qadar ni moja katika nguzo za imani sita. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, al-imanu an tu'mina billah, imani ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, malaika wote kuwaamini, wale waliotajwa majina yao na ambao hawajatajwa majina yao, wote kuwaamini. Wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, kuamini mitume wake wote, wal yaumil akhir, pia na kuamini siku ya mwisho, wal qadar, na kuamini qadar, khairihi wa sharrihi, khairi zake na shari zake. Rawahu Muslimun wa ghayruhu. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amantu bil qadar khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi. Qala fal khairu washarru bi'tibari al-aqiba, hii khairi na shari ni kuzingatia mwisho. Kuzingatia mwisho ndio hapo utajua hii ni kheri aliyopata huyu na hii ni shari aliyopata mwingine. Bi'tibari al-aqiba, kwa kuzingatia mwisho wa mtu. Walhalawatu walmarara bi'tibari waqti isabatihi, na ule utamu na uchungu ni kwa kuzingatia wakati wa kupata hilo. Wa khairul qadari ma kana nafi'an wa sharruhu ma kana dharran au mu'dhiya. Hii khairi ya qadar ni ipi? Amantu bil qadari khairihi wa sharri, nimeamini qadar khairi yake na shari yake. Khairi ya qadar ni ipi? Ma kana nafia, ni ile ambayo inanufaisha. Wa sharruhu, shari ya qadar, ma kana dharran au mudhiya, ni ile inayodhuru au inayoudhi, hiyo ndio shari. Hiyo ndio shari, ile inayoudhi inayodhuru ni shari, na ile yenye manufaa ndiyo kheri.
Kwa Kiswahili pia ni hivyo hivyo, si ndio? Qala wal khairu washarru huwa binisbati lilmaqduri wa aqibatihi, kheri na shari ni kwa kulingana na yule mwenye kukadiriwa na mwisho wake. Mwisho wa huyu maqdur. Fa inna minhu ma yakunu khairan, kwani katika qadar kuna ambayo ni kheri, kataat, kama taa ni kheri, wasiha siha, walghina utajiri, yote haya ni mambo ya kheri. Wa minhu ma yakunu sharra, na pia katika qadar kuna ambayo inakuwa ni shari, kalmaasi walmarad, maradhi, walfaqri, na ufakiri, hii ni shari. Amma binisbati lifi'li llahi, ama kulingana na kitendo cha Allah, fala yuqalu innahu shar, haisemi kwamba hiyo ni shari. Haisemwi katika fi'lu Allah kwamba shari hiyo ni ya Allah, hii ni shari ameifanya Allah, haisemwi hivyo. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam fi du'ai alqunut alladhi allamahu al-Hasan ibn Ali, kwa maneno ya Mtume sallam katika dua ya qunut aliyomfundisha Al-Hasan ibn Ali aliposema, waqini sharra ma qadait, ni kinge na shari ya ulivyo hukumu. Qala fa adafa sharra ila ma qadahu la ila qadaihi. Hapa ameinasibisha shari kwa vile alivyoihukumu, hakunasibisha kwenye hukumu yake. Kanasibisha shari ila ma qada, kwa vile alivyohukumu, si kwa hukumu yake. Waqini sharra ma qadait, ni kinge na shari ya ulivyohukumu. Kwa hiyo shari hainasibishi kwa Allah moja kwa moja, pamoja kwamba yeye ndiye aliyeumba shari, lakini hainasibishi moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walimanu bilqadari la yatimu illa biarba'ati umur, hii kuamini qadar pia haitimii isipokuwa kwa mambo manne. Kuamini qadar haikamiliki isipokuwa kwa mambo manne. Al-awwal, al-imanu bi anna Allah alimu kulli ma yakunu jumlatan wa tafsilan biilmin sabiq, ni kuamini kwamba Allah ni mjuzi wa kila linalokuwa kwa jumla na kwa kupambanua, kwa ujuzi uliotangulia. Kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila linalotokea jumlatan wa tafsila, kwa ujumla na kwa moja baada ya jingine, biilmin sabiq, kwa ilmu iliyotangulia, ujuzi wake uliotangulia, sio anajua sasa hivi kama tunavyojua sisi. Jambo linalotokea sasa hivi viumbe ndio wanajua kwamba kumetokea jambo fulani, lakini Allah ujuzi wake ni sabiq, kabla halijatokea jambo lile Allah tayari ameshajua. Kuamini hivyo, kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila linalokuwa jumlatan wa tafsilan biilmin sabiq, liqaulihi ta'ala alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samawati wal ard inna dhalika fi kitab inna dhalika ala Allah yasir. Hujui kwamba Allah anajua yaliyo mbinguni na yaliyo ardhini, hilo au hayo yako katika kitabu chake tayari yapo. Inna dhalika ala Allah yasir, hayo kwa Allah ni mepesi. Kwa hiyo jambo la kwanza katika kuamini qadar ni hivyo. Athani, la pili, anna Allah kataba fi lawhi lmahfudh maqadira kulli shay, kwamba Allah ameandika katika lawhi lmahfudh makadirio ya kila jambo tayari ameshayaandika. Liqaulihi ta'ala ma asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Sawa, haupatikani msiba wowote katika ardhi wala katika nafsi zenu isipokuwa msiba huo uko katika kitab al-lawhil mahfudh min qabli an nabra'aha ay nakhluqa al-khaliqa, kabla hatujaumba viumbe Tayari tumeshakadiria misiba hiyo itakayotokea fil ardi wa fi anfusikum. Kwa jambo la pili la kuamini ambalo inatimia iman bil qadar, kujua na kuamini kwamba Allah ameshaandika katika lauhil mahfudh makadirio ya kila jambo. Waliqaulihi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha qaddara maqadira al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana, rawahu Muslim. Allah amekadiria makadirio ya viumbe vyake kabla hajaumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Kabla hajaumba mbingu na ardhi tayari ameshakadiria makadirio ya viumbe vyake. Athalith, jambo la tatu, alla yakuna shay'un fi samawati wal ardi illa biiradati llahi wa mashiatihi ad-dairati baina ar-rahma wal hikma, kutopatikana jambo lolote katika mbingu na ardhi isipokuwa kwa kutaka kwa Allah, kutaka ambako kunazunguka baina ya rahma zake na hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yahdi man yasha'u birahmatihi wa yudhillu man yasha'u bihikmatihi, Allah anamuongoza anayemtaka kwa rahma zake na anampoteza anayemtaka kwa hikma zake. La yusalu amma yaf'al, haulizwi analolifanya. Likamali hikmatihi wa sultanihi, kwa ukamilifu wa hikma zake na ufalme wake. Wa hum yusalun, wao wataulizwa. Kwa jambo la tatu ni kuamini hivyo, kutopatikana jambo lolote katika mbingu na ardhi isipokuwa kwa kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wama waqa'a min dhalika fa innahu mutabiqun li'ilmihi sabiq, linalotokea huko mbinguni na ardhi linawafikiana na ujuzi wake uliotangulia. Walima katabahu fi lawhil mahfudh, na kwa yale aliyoiandika katika lawhil mahfudh. Kila linalotokea tayari ni muwafiq, ni mutabiq liilmihi sabiq walima katabahu, yale mambo mawili yaliyopita. Liqaulihi ta'ala, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam waman yurid an yudhillah yaj'al sadrahu dhayiqan haraja, mtu ambaye Allah anataka kumuongoza hukunjua kifua chake kwa Uislamu, na mtu ambaye Allah anataka kumpoteza yaj'al sadrahu dhayiqan haraja, hujalia kifua chake ni dhayiq, ni harajan, ni kizito. Fa athbata wuqua alhidayah waldhalali biiradatihi. Katika aya hii Allah anathibitisha kutokea hidaya na dhalal na upotevu kwa kutaka kwake. Yote yanayotokea, hidaya ni kwa kutaka kwake na dhalal pia kwa kutaka kwake. Kwa lazima kuamini kwamba hakuna jambo lolote litakalotokea mbinguni na ardhi isipokuwa kwa kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Arabi, jambo la nne ambalo linakamilisha al-imanu bil qadar, anna kulla shay'in fi samawati wal ardi makhluqun lillahi ta'ala, ni kwamba kila kitu kilicho mbinguni na ardhi kimeumbwa na Allah mtukufu. La khaliqa ghayruhu wala rabba siwah, hakuna muumbaji asiyekuwa yeye, hakuna mola asiyekuwa yeye. Kuamini kwamba kila kitu kilicho mbinguni na ardhini kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La khaliqa ghayruhu wala rabba siwah, hakuna muumbaji isipokuwa yeye na hakuna mola isipokuwa yeye. Liqaulihi ta'ala, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, Allah ameumba kila kitu akakikadiria kukikadiria. Waqala ala lisani Ibrahim, na Allah pia amesema kupitia ulimi wa Ibrahim, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni nyinyi na hayo mnaoyafanya. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, na Allah amekuumbeni na haya mnaoyafanya pia ameyaumba Allah subhanahu wa ta'ala.
Walidhalika Alimamu al-Bukhari ana kitabu Khalqu Af'ali al-Ibad, Khalqu Af'ali al-Ibad, kuumbwa vitendo vya waja. Ameumba Allah subhanahu wa ta'ala vitendo vya waja wake wote.
Mawqif mazuri. Hii ni fakra nyingine inayokuja, tutakoma hapa, wallahu a'lam.